I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We were still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. But darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be.
Gbengbele. We Gbengbele wewe. Gbengbele. Gbengbele. Sawa. Mama. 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 Oh. Mama. Ulikuwa ndani. Okay. Yaani ulikuwa unatizama TV mama.
Ndiyo, ninatazama TV na ninaangalia angalia huku ndani.
Okay.
Mwanangu,
Mama.
unaonekana leo una furaha sana.
Kikweli na furaha mama. Nilikuwa natafuta kazi nikueleza. Na kwa bahati nzuri kazi imepatikana.
Asante Mwenyezi Mungu.
Yaani Mungu yuko pamoja nasi sasa.
Ndiyo kabisa.
Mama, hiyo kazi nimepata mikataba ya miaka 5. Yeah.
Mwanangu.
Lakini mama, huko kazini wamenilazimisha nioe. Yaani huyu boss anahitaji kampuni yake kuwaweka wafanyakazi ambaye watakuwa wa responsible. Hapo ndio nimeona utata kidogo.
Robert, utata gani tena wewe?
Mama.
Kama kazi inakulazimisha wewe, so hamna tatizo.
Ni kweli mama. Ni kweli kabisa. Kwanza sio tena jambo la kwanza kuandika muziki nyakati nimeshapata muziki ambaye naoimba vizuri sana. Yaani Frida yuko hapo kwa kila kitu, yani ipo tayari kuoana na mimi.
Frida yupi?
Mzungu.
Huyu mzungu Frida.
Mama.
Wewe Robert, unagonjwa. Utaweza kumhudumia mzungu? Sina kuuliza. Unajua majukumu ya mzungu wewe? Maisha kuna kupanda na kushuka. Leo maisha ikashuka Robert. Mzungu wako ule ataweza maisha ya kijiji? Ule mzungu wako.
Ni kumfunza tu.
Mama nini?
Yaani hata kwanza hiyo mambo ya kijiji mama.
Huyu mzungu wako mwanangu ataweza kula muoko? Robert, tayari ninasha kuandalia mchumba. Ni mzuri tena ni wa kabila wetu. Full stop. Na huyo huyo ndio utamuoa.
Hapana mama. Hapana mama, sipo tayari. Mimi nampenda sana Frida na nipo tayari kuoana na Frida mama. Yaani swala la kuchagulia mtu mke siko ndani mama. Hapana.
Utakuwa tayari.
Haitawezekana mama. Mimi nampenda sana mzungu wangu Frida.
Umenisumbua, toka nje. Nasema toka nje.
Baby girl, I love you, I love you, I love you. You are my number one, oh, one, oh, one, oh. You gonna make me crazy, oh, crazy, oh, crazy. Oh. Prends mon cœur, je te les donne, je te les donne, je te les donne. Hey. Pour toi, je peux tout faire, mais ce qui me manque, c'est de l'oseille. Si j'avais de l'argent, j'allais même t'offrir l'entier des tours Eiffel. Bolingo yanga na ye, moto akota te, lolango yanga na ye, moto aloba te, kotika nakoki te, amour na biso ya profite. Pour elle, j'ai mon qui prêt, on s'est promis de pas se quitter. Ah, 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 hey, hey, hey. Ton amour me rend dingo, baby, okelanga nazo bengo. Yonde wanga ya bolingo, wanga ya bolingo, bolingo. Ton amour me rend dingo, baby, okelanga nazo bengo. Baby girl, I love you, I love you, I love you. You are my number one, oh, one, oh, one, oh. You gonna make me crazy, crazy, crazy. Prends mon cœur, je te les donne, je te les donne, je te les donne. Baby girl, I love you, I love you, I love you. You are my number one, oh, one, oh, one, oh. You gonna make me crazy, crazy, crazy. Prends mon cœur, je te les donne, je te les donne, je te les donne.
Deborah, jinsi nilikwambia, ujikute huru hapa nyumbani kwako na mume wako yuko sebuleni anafanya kazi moja, atafika hapa sasa hivi. Na subiri kwanza nikuruhusu. Msubiri mume wako.
Kama
Robert, njoo, hamuone mgeni?
mama. Ah. Kuna mgeni hapo?
Kuja kwanza hapa.
Ah. Ah. Karibu mgeni.
Ingia sebuleni, leta kiti. Ah, mwanangu, kueleza. Deborah. Ah, njoo huyu Robert mume wako. Okay, muongee. Ongea vizuri na yeye mwanangu. Nasikia? Zungumza vizuri naye. Nasikia?
Sikiza. Deborah. Unanipenda? Penda?
Sikupende, kwani wewe ni Star Boys.
Aje kumpenda mtu ambaye hujawahi kumuona, haujawahi kuongea naye kimapenzi. Sikiza nikueleze. Mimi na mke wangu ambaye nampenda sana anaitwa Frida, ni mzungu. Okay? Kwa taarifa yako sikupendi. Unajisikiaje? Sikutaki. Nampenda sana Frida wangu. Okay? Kwa vizuri.
Robert.
Mama.
Unamwambia nini Deborah?
Mama, nilikuwa nimemweleza ukweli kwamba simtaki.
Wewe unatafuta upate laana yangu? Kwa nini unapinga mambo ambayo ninakueleza wewe?
Lakini mama,
Lakini nini? Na utamtaki Deborah. Unasikia?
mama siko tayari.
Na huyu huyu ndio utamuoa.
Mama, swala la kumchagulia mtu mke haipandi tena mama. Haya ni mambo ya zamani mama. Niachie mimi mwenyewe nifanye chaguo langu mama. Frida ndo chaguo langu mimi.
Robert.
She's my choice.
Robert, unapingana na mimi?
Ah no.
Ninakueleza tena unapingana na mimi? Unapingana na mimi?
Mama. Kwa kweli nakuheshimu. Nakuheshimu sana. Lakini huyu mke hanifai.
Wewe! Ah! Huyu mke, huyu ndio utamuoa. Ninakueleza tena, huyu ndio utamuoa. Hutaki usipotaka. Unanisikia wewe?
Mama, siko tayari.
Utakuwa tayari.
Hey, hey, hey. Hey, kuna nani huko? Subiri nakuja. Subiri nakueleza, eh? Na wewe pia umbwa mjinga. Mzungu, iko bibi. Anambaka tu mandazi yako ya kukaa.
Robert aza.
Roba humu ndani. Sasa mama yupo.
Mama pembeni.
Ameenda sokoni.
Okiyo bengi na nani?
Subiri, mzungu. Mzungu, mzungu. Inabidi hiyo nyumba kwa na mzungu hapa ndani. Sasa huyu mama akiweka miwani yake sijui kama ana na roho nitaomba kiti mimi. Sunga. Huyu kwanza atie mwanga katika hiyo nyumba. Mzungu. Ana rangi utelezi ya. Mama. Mkono telezi, sasa makomba la pe. Mama uko hapa wewe peke hapa ndani. Eh? Ikala mama. Na kueleza hivi. Hapa ndani hapa. Huyo mume wako amekupenda kwa sababu nikikisha kwa kuangalia kisi kila mara amsumbua mama yake kwa ajili yako wewe, wanagombana gombana. Tena huyo mama sijui kama ni mchawi kama nini. Kwanza mama. Nione tu mzungu. Pesa mama, ana tu.
Yo, olingi mbongo mingi.
Napenda makuta sana, napenda makuta. Sasa huyu mama huyu, wewe naye kwanza uligombaniaka nini kwanza baba ya kuchukia? Eh? Eh? Sijui kama anakuchukia nini? Sijui kama yeye ana mtu mtoto wake awane na hiyo rangi yetu hii ya uchawi kwa sababu ya babu akule kule tuendelee tena tuwekea gizo ndani. Akiingia. Na tena roho yake tena nyeusi.
Ameweka nyeusi, tabia nyeusi. Kwanza sifahamu kwanza akisha kuweka hiyo miwani wake hiyo. Miwani anakuwa na roho mbaya eh? Tena anakuwa kali eh? Sijui miwani yake hiyo akitaka kukutazama tena ni akali. Mama, sijui kama ye kabisa ana akili timamu kweli. Toka.
Wewe Gwengwele. Tangu lini nime
Nilikuwa nakueleza toka. Eh? Nakueleza toka nje.
Shikamoo mama.
Hey.
Wewe Kwangwele. Hiyo ndio kazi yako ile.
Mama.
Kama mimi natoka, unakaa kuingiza watu kama ni nani? Kama ni sungura, kama ni nani?
Hapana mama, mimi na mueleze timamu.
Hey, kaa kimya, kaa kimya. Na wewe. Nani kakupa maamuzi ya kuja hapa kwangu?
To.
Sina kuuliza wewe. Mimi nashangaa sana kuona mzungu kama wewe unachelewa.
Eh?
Unachelewa mama.
Umechelewa.
Kama unasubiri mtoto wangu hautampata mama, utachelewa.
Lakini mama, kwa nini unamfanya Frida?
Ndio, huwezi kumpata.
Wewe sinakwambia.
Lakini mama, unamkosa.
Kaa kimya. Mimi nasema na wewe unafungula. Toka nje. Simama, toka nje.
Lakini mama unapitisha mama.
Wewe. Toka nje. Toka nje.
Frida. Frida. Frida.
Wewe.
Frida.
Wewe Robert. Robert. Uje hapa. Uje hapa. Na ukanivimbia tendela yangu kuchapa. Ujiheshimu mwanangu. Na wewe. Nimesikia mazungumzo yote unazungumza na binti yako. Kwengwele. Umenitukana mimi? Unafika hata kiasi ya kunitusi mimi?
Sio mimi mama, nilikuwa namueleza wewe ni kali.
Okay. Kazi yako imekwisha. Sasa toka wewe.
Oh, sawa sawa, amani mama, sawa.
Inasema toka wewe.
Mama, si kwa nieleza kitu, nilikuwa namueleza tu eti wewe ni kali. Kuna miwani wako kisha kuweka hautaki tena mtu akuchezee wewe mama, si kusema kitu.
Njoo wewe umenitusi.
Hapana, sikukutusi mama. Najua kama wewe ni mama yetu hapa ndani.
Nasema hivi, kazi yako ndani imekwisha. Toka nje.
Sawa, amani mama, sawa.
Nasema kazi yako nakwisha.
Sawa, amani mama, siku mama, unajua kama ugali humu ndani ambaye inaniweka mimi mama. Mama, sasa amani nalapa mimi siwezi tena kufanya mimi, siwezi. Siwezi mimi mama. Siwezi mimi mama, siwezi. Sitafanya tena. Mama, siwezi tena kufanya mimi, nalapa. Nalapa mama. Mimi siwezi tena kufanya kitu hapa ndani, siwezi tena kumuingisha mtu ambaye hajulikani humu ndani. Eh?
Chukua kikapu ingiza ndani. Sasa wewe utajua wewe.
Namkataa mke wangu ambaye nampenda sana. Haya yote kwa sababu yeye ni mzungu na yeye sio wa kabila yetu. Kabila nafanya nini katika mapenzi mzee?
Rafiki yangu, upande wangu kweli kabisa nitakupa tu moyo, kwa sababu ulimwengu tunatembea ndugu yangu ni ngumu sana. Mwenzangu, inabidi tujue ya kwamba hapa duniani kwa ajili mtu ununue suruali lazima utoke jasho. Sasa kumpata mtu mzima ni vigumu sana. Kwa ajili mtu aite wako, huyu mke wangu, huyu mume wangu, inabidi upigane vita, vita ya ujasiri. Nitakwambiaje? Wewe ndio unapiga chakula na Hii chakula umepiga ndugu yangu, ikikosa chumvi atakayetukaniwa ni wewe, na ikipita chumvi atakayedharauliwa ni wewe. Nasemaje? Mama unamjua, mke wako unamjua. Ukimkosa mama vibaya, ukimkosa mke vibaya. Sasa wewe mpishi, jua kupika chakula yako vizuri kwa ajili usiwakose wote.
James, nimeshaongea na mama. Namuuliza kwa nini mama unakataa mke wangu? Kwa nini unakataa mchumba wangu? Yaani jibu ya maana sikie. Anaeleza tu eti mke wangu siwezi kuolewa na Frida kwani Frida ni mzungu. Kwani Frida sio wa kabila yangu. Yaani mzee, unaweza kumuoa nani mke ambaye ni wa kabila yako? Kama ni mke ambaye anapishwa vibaya nyumbani kwao, atazidi kuwa mke mbaya mpaka nyumbani kwako.
Sasa swala langu ni hili. Ulishawahi kumgusia mzee kwa hilo jambo?
James, mzee amesafiri. Tangu alisafiri hajarudi. Alisema atarudi baada ya siku mbili tatu atakuwa hapa Kisangani, lakini sijui kama atafika. Mzee, yani naishiwa kweli.
Sasa tufanye hivi. Sisi tusizungumze mengi sana kwa sababu mzee hajafika. Mke na mume wao watu wawili ndio wanapatana kila siku kwa mazungumzo. Sisi tumsubiri mzee aje, yeye ndo atazungumza na yani na mke wake. Saa moja mke wake atamsikia sana mzee.
Sijui kama naweza kupiga simu
Yule Frida kwanza wewe niachie naye. Frida ni rafiki yangu wa karibu sana na tena tunapatana kirahisi sana. Kama kuna jambo yote kuhusu Frida wewe niachie naye, sawa?
Okay.
Mimi najua wewe unamlia mzungu sana ndugu yangu.
Mzee, unajua tatizo ndo mapenzi. Mapenzi yani moyo kachagua nimechagua.
Jamaa unapenda sana mzungu, hapana si tatizo.
Moyo kachagua nimeshachagua mzee.
Tatizo ndo basi tuache naye.
Unajua?
Ila wewe unapenda sana mzungu sana.
Ni kweli nampenda kweli.
Sinakuuliza wewe. Mimi nashangaa sana kuona mzungu kama wewe unachelewa.
Eh?
Unachelewa mama.
Umechelewa.
Kama unasubiri mtoto wangu hautampata mama, utachelewa.
Lakini mama, kwa nini unamsema Frida?
Ndio, huwezi kumpata.
Wewe sinakwambia.
Lakini mama, unaongoza.
Kaa kimya. Mimi nasema na wewe unafungula. Toka nje. Simama, toka nje.
Lakini mama unapitisha mama.
Wewe. Toka nje.
Sema na pia naambiwa mabao. Raisa.
Oyebi nasi nalembi. Ti omona eloko mère wana asala nga jour nautaki kuna. Abengani nga neti mbwa. Esili na kobengana te. Afingi ngai, abengi ngai etula. Abi mwana mpenza eki obala ngai soki azozelaka mwana abala ngai to nakovandaka na kobala te. Abi mwana efa abala kaka moto moyindo mpe congolaise, monoko ya mboka na bango kaka nde fa abala. To nakomomona ngo neti kindoki ye, nazoyeba te nasala nini. Nafuti billet na nga mosika na ye awa mpo na kolanda ye. Sikoyo mama na aza azosala oyebi azobeta na mwana bambanda. Jour wana abeti ye, azangi na moyen ya kolanda ngai, aleki olanda ngai, mama na agangeli ye, azongisi ye. To nabimaki ya na kanda, nazongi yango lelo vraiment naza bien te. Nayeba soki nasala nini. Nga mpo na ngai nakoyebisa kaka kodécourager te. Donc soki ke Robert azala mobali na yo, Nzambe akosunga, Nzambe akosala na ye, akotikala kaka mobali na yo. Wana eza makambo ya kala, ezalaka kala, me bapara bakopona ya mwana bango mwasi oyo bango basepeli na ye to balingi ye to ya coutume, bamakambo ndenge wana. Na mikolo esu te, choix ya mwana nde bakosala wana nde kozala. Soki ka ya solo ke Robert alingi yo, ozalaka mobali na yo, Nzambe akosunga. Nzambe asunga mpo na omona neti ekomokoma mabe. Ntina niveau ya kofinga nga, kobengana abengana nga na ekomokoma mabe makasi. Nzambe asunga. Biso te nazonga na nga. Omoni eloko mosusu na kosenga na yo eza kaka soki mère wana atomboki na ye, yo yoka ye kimia, sala no neti yo te, on dirait oza kutu te. Moni ekozala un jour mère wana akoyeba ke ah, mpenza il faut Robert abala mwasi wana, wana nde mwasi ya Robert po azaka mingi na respect, ata nafingi ye, ata nasali ye ndeni, afandaka kimia. Wana nde mwasi ya Robert. Akocomprendre na ye. Ti wapi kasi nasi nalembi nayeba so te nasala nini. Neti nakomi na nga na suka. Po naomona changement te, chaque fois so nakei kaka likambo moko kaka likambo, nakomi mpe kobanga kokende kuna. Ntango eloko asalaki jour wana vraiment esalaki nga mabe makasi. Nakomobanga na nga kokende kuna na soni. Kaka lupango na bango nde bato
Naona barevi balimbaka, barevi bote balilia kwa Mungu, mbele yetu malofu inasimama, nyuma yetu madeni inatufata.
Lotoba! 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 Lotoba!
Ah?
Hey!
Hey! Hey, iko tu lotoba lotoba konipandisiaka tu sauti niko maya leze kulo pango. Na wewe uko namuita nani? Na wewe chakuve uko namuita nani?
Yango nini yango?
Ah?
Ozoloba ebele bokwani.
Eh, niko naongea na chako mama. Si bawili ndio tuko bazamu kuyo pango. Na neseko kuambia kama mtu akisokuya usiende ufikisha maneno mbele kwa madamu. Meko tu mtu akakuya, unalalamika kule madamu anakuya. Epi bibi yangu alifika hapa jana. Niko nakwambia na nikuonesaka na hiki huyu ndio mimi nampendaka. Unasikia eh, nikakwambia kakuyo nyite, mewe nendo mwambia njoo pato. Ah, toka pale na basi yake yako ya ovyo nyoko naye. So nayua yote. So nayua na nesako kwambia na big one ile siku nimwitaka kwa telefoni nikamwambia kama ukafika peko nyumba batanisinya letu bataniti. Meko na pesa bitote na kwele na niluma mimi niko na kisilani hapa iko kisilani ya yake. Bila.
Niluma sana machungu na masani niko noko. Epi mama Sakina anatuma mkati hapo vitatu natoa mbili nakupa wewe. Ukikisha pita ku loto bando aliba, loto bando anafanya viona nyamaza kimya. Sia. Wewe ningalia utakuwa tena sebangu. Huko naweza sasa niko na wewe mzuri. Nacho kuwa na kisirani na wewe. Epuko na niangalia mwenzako. Oho. Oho, oho. Sia. Olume na mi yangu meno haiko tu ya kukula tu chakula, ube kutafuna mfupa. Sia bata. Utaona tena mwenyewe utakuwa kuko na mwite masiku hii. Mimi na wewe kisirani. Tia. Epi.
Oh,
Oh, yeah.
we don't talk anymore. We don't talk anymore. Oh, we don't talk anymore like we used to do.
We don't laugh anymore. What was all of it for? We don't talk anymore like we used to do.
I just heard you found the one you've been looking for. I wish I would have known that wasn't me. 'Cause even after all this time, I still wonder why I can't move on just the way you did so easily. Don't wanna know what kind of dress you're wearing tonight, if he's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame
That we don't talk anymore.
we don't talk anymore.
We don't talk anymore like we used.
Huyo mama amefika, amepika chakula.
Hey, hey. Humu ndani hakuna mtu hapa. Vipi? Pale. Hakuna mtu.
Nafika. Hey, baba karibu. Oh.
Nani Mama Jinjo kwa? Simone.
Mama yuko ndani.
Hakuna usafi tena nyumba hapa, sijui hapa nyumbani. Eh? Unakataa kuweka usafi kwa nini? Tazama, tazama kwanza. Hata rangi ya mpaka rangi kwa sijui nyumbani. Robert kwa.
Robert yuko ndani.
Ni usafi mbaya kabisa. Nasema bega bega, chukua bega vizuri, ina mambo mengi sana.
Ah, mume wangu. Robert. Baba yako amekuja. Karibu.
Baba.
Karibu mume wangu.
Robert. Asante. Chukua nyingine ndani.
Karibu sana baba.
Asante.
Oh, baba. Najua sikukaa baba, lakini haya jambo linasumbua sana kazi. Lakini baba, huko kazini wamenilazimisha nioe, na hiyo ndio ilikuwa tatizo ndogo, lakini nimefikiri na nimeona kwamba sio tena tatizo, kwa sababu nina mtu ambaye nampenda sana, nina mchumba ambaye nampenda sana.
Mpata mchumba mwanangu.
Ndio baba, nina mchumba
Na huyo mchumba anaitwa nani?
anaitwa Frida.
Frida.
Ndio baba.
Unajua kipindi tunayo mwanangu ni kipindi cha bondage. Mambo cha mapenzi mwanangu, inabidi kwanza cha kwanza mwenyewe ujikomalishe mfuko. Na jikomalishe mwenyewe. Kwa sababu hata kama una wazazi Lakini mwenyewe unaweza kujidumia na kujifunza peke yako. Kweli huyu Frida ameshakutanika na mama yako mzazi nyakati nilikuwa safari, ama ameshafikia hapa kwenu?
Yaani baba, hapo ndo tatizo langu. Mama hamtaki. Na kila mara nikiuliza mama kwa nini hamtaki mke wangu, anaeleza kwamba kwa sababu yeye ni mzungu, kwa sababu yeye sio wa kabila yetu. Yaani baba, sijui kama sheria moja katika sheria za Kongo inakatazwa kuoana na mzungu. Baba, mimi nampenda sana Frida, na Frida sio mke ambaye nimemjua leo ama jana. Nimemfahamu tangu zamani, tangu tulipokuwa tunasoma huko Kinshasa baba. Tumefahamiana huko, yaani namfahamu vizuri. Ni mke ambaye anajiheshimu, ana tabia zake nzuri. Yaani kwa jumla mimi nampenda Frida. Nahitaji tuoane na yeye ipo tayari kuoana na mimi. Baba, kuna mambo lingine ambaye wewe unaweza kaona rahisi lakini mama ataona vigumu. Na kuna zingine ambaye mama ataona vigumu na wewe utaona rahisi.
Kabisa.
Baba, we ni mwenzangu mwanaume. Naomba ujichukulie nafasi kwangu kumpoteza mtu mke ambaye unampenda sana baba. Sio hata kama ni mke ambaye hana adabu, yani ana tabia mbaya, no. Kwa sababu tu ni mzungu, sio wa kabila yetu baba. Naomba uniunge mkono baba.
Pole sana mwanangu.
Asante baba.
Nasema tena pole sana, kwa sababu najua uzito yupo ndani ya moyo wako, yamejaa ndani ya moyo wako, lakini ni mimi kama babako nitahakikisha na kukuunga mkono mwanangu.
Nashukuru sana baba.
Naongea hivyo na wewe hutatoa utoshe kitumaini kwangu mimi babako mzazi.
Nashukuru sana
Mwanangu, kifo cha mswera mamba usicheke, kwa sababu umbile yao ni moja tu.
baba.
Nitahakikisha na kukuunga mkono, siwezi nikakuachilia kamwe.
Nashukuru sana baba. Nashukuru sana.
Kiukweli yule mzee ndio amebaki kama baba yetu, na hutajua kama ni baba yake rafiki yangu. Mtu mzuri sana.
Yaani inabidi tumpokee na shangwe. No.
Basi tazama kabisa.
Na mtakuwa mkikosea sana.
Na nini baba?
Na inabidi yani mlipe. Unaona?
Ndio babangu, yani mimi nitalipa.
Okay. Upande wangu imejaa na furaha sana. Nimejaa na furaha kwa sababu nimewaona kwanza mmefanana kama wapacha.
Ha, baba Robert.
Baba, nashukuru sana.
Na hivi unajua wakati nimewaona mtu kama
Robert.
Robert, Robert inabidi inatakiwa awe kama hivyo.
Nilijua hapa ndo baba anatafuta kuguzia.
Kwetu mimi na mama Robert.
Nilipendelea ni ku make visit, bahati nzuri na ukuta tena wewe na tayari umeoa.
Mama Robert, umewaona watoto wetu?
Ndio.
Imeleta furaha. Yaani pendo ya dhati sana.
Kabisa, hata mimi nawaona. Unajua huyu mwanangu anamlea mtoto wetu vizuri sana.
Kabisa.
Unaona James anakuwa na maajabu.
Na hali yake imebadilika, rangi yake kabisa ni kama mtu ametoka Ulaya huko.
Ndio.
Unaona?
Anameremeta kabisa. Ah, mwanangu.
Asante.
Umshike mtoto vizuri ya?
Nimshike mama.
Ah.
Niongee tena kwa majina unaitwa nani?
Umeitwa nani?
Wow, Prince.
Princilia. Kabisa.
Yeye ni kama mzungu.
Ah, yani baba yeye ndo.
Baba Robert, tunaondoka. Wametusubiria baba usiku.
Asante. Basi Rashid, mimi nafurahi sana.
Mzee, twende tu pamoja basi.
Princilia. Ah, mzee.
Ah, huyo mzee sana, mzee kabisa.
Unajua uzee ndo tatizo.
Ah.
Uzee ndo tatizo. Basi mimi nitakuja tena kuwaona baadaye. Hata wiki ijayo mimi nitakuja kuwaona tena vizuri.
Mzee, tunaongozana tu pamoja kwa sababu
Asante.
sasa mzee, safari ilipitaje?
Yaani safari ilipita vizuri kabisa. Unajua njia ya huko Bunia Butembo uwaji ndio unavuma sana. Unaona? Uwaji imevuma, watu wanaua watu, magari kuungua. Basi Mungu ameshasaidia kwa sababu kila kitu kiko vizuri. Unaona? Mambo yote yako vizuri sana. Mambo yako vizuri sana kabisa. Hivi mtu anaweza kuwa mganga hawezi kazitibu mwenyewe kwa magonjwa yake. Na kuna magonjwa zingine inashindikana kwa waganga, lakini kanisani wanaweza. Mzee, magonjwa humu ndani ndio kwangu imenishinda. Ndio maana ya kikao hii nilialika kwa sababu tusaidiane. Mke wangu ndio tatizo. Mungu alimpa mtu akili ya kutema mate tu kwa sababu harufu simrudilie. Sasa mke wangu anatema mate tu. Sasa wakati harufu tamrudilie hasijiulize. Unaona mzee? Mtoto ambaye tumemzaa Robert amepata neema ya kupata kazi, na huko kazi wamempa sharti, inabidi hawe na mwanamke. Mtoto wako mwanamke ambaye mwanamke kamchagua, yeye hamtaki kwa sababu huyu mwanamke yeye haikuwa kabila yetu. Sasa mzee, naomba
Mama, njoo kaone fasi sisi tuiko. Itakuwa furaha kwako au itakuwa machungu kwa baba? Acha hiyo.
Asante mzee, kwa sababu wakati wa zamani ndio kulikuwa wazazi ndio walikuwa wanachagulia watoto, lakini wakati yetu ya leo hakuna tena kuchagulia watoto. Unaona mzee, kwa sababu hata ndoa mimi na mke wangu tulijiunga kweli, walituchagulia, lakini leo hakuna tena kuchagulia. Hii ni neema kubwa kuwa na kupata mzungu kwenye familia, kwa sababu mkono wetu wa kesho watatu ndio watoto wetu ambao tunaona. No, pengine tunaweza tukapata neema kwa kuenda Ulaya kupitia huyu mzungu. Unaona mzee?
Ndio.
Nasikia mke wangu.
Kuhusu huyo wa Robert, mimi sina tatizo. Tatizo langu ni maisha ya leo kuna kupanda na kushuka baba. Maisha yetu ikashuka baba. Huyu mke ataweza kwenda kijijini baba? Ataweza lima shamba baba? Baki mke binafsi ambao anataka.
Aisha mke wangu.
Hiyo habari anayo anataka. Alisha kukuonesha mke wake. Na wewe uwe bidii, watemee mate, waendelee. Kwani wakati wataendelea, hiyo unasema kushuka, wao wapande mpaka Ulaya. Wa kwanza kufika Ulaya ni wewe. Unielewe?
Nimesikia kweli baba.
Na jamaa hii imeingia ndani, mtoto wa nani? Mtoto wa fulani yuko Ulaya na bibi yake wanafanya mariaji.
Ulaya.
Na wewe ndio watakuita kusimama.
Asante mzee kwa maongezi na kikao hii, kwa sababu nimeona imepita vizuri sana. Mke wangu Aisha, mimi nitakuomba kwa ajili ya watoto wetu wafungulie roho, tuwafungulie njia, kwa sababu hawa ndio mkono wetu watatu. Miaka kweli inaenda kuzeeka, tunaanza kuzeeka, watatusaidia. Tuwafungulie roho na wafanye mambo yao ipite, kwa sababu ndio kama nitafuta dunia.
Baba Robert, nasasikia hakuna shida. Ninamuhusia Robert aoe mke wake.
Wow. Baba, nashukuru sana baba.
Asante mwanangu.
Nakupenda sana baba.
Leo ni siku za furaha kwa wapendanao. Mama, kazi kwako mama. Eh? Mama, kazi kwako. Alafu sisi wengine kwa nini tusiwaunge mkono? Mzungu njoo, njoo, njoo. Haya. Mzungu.
Sio mimi.
Ya, kuna mambo, kuna mambo, kuna mambo.
Okay. 1, 2, 3.
Frida, kobanga te nalingi yo.
I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not.